Lakini kwanza tupate taarifa. Na zaidi ya wazee 2000 kutoka kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi, wamelalamikia kile wanachodai kuwa ni utepetevu wa maafisa wa serikali katika kuwasajili kwenye mpango wa Inua Jamii. Haya yanajiri baada ya wazee hao kushinda siku nzima kwenye jua wakisubiri kusajiliwa bila mafanikio baada ya kuelezwa kuwa mtambo wa kuwasajili ulikuwa mmoja tu na maafisa ni wachache. Wazee hao waliudhika pale walipoambiwa warudi nyumbani jioni, huku watu waliosajiliwa wakiwa 300 pekee. Wazee wengi walikuwa wametoka mbali na kuvumilia makali ya njaa na kiu wakitazamia kumaliza shughuli hiyo ila wapi? Baadhi ya wazee walionekana wanyonge wakijikaza chini kwenye mchanga, huku wengine wakiishiwa nguvu.
Tunapongeza serikali zaidi, japo kitu ambacho tunataka tuelezee serikali ni kuhusu ule utaratibu ambao unafanyika katika ule utendaji kazi wa wale wazee vile ambao wanahudumiwa. Wazee wanahudumiwa katika njia ambazo si mzuri, na zaidi sana zile mashine ambazo ndio zinahudumia wazee ni kidogo, na pia wale maafisa ambao wanahudumia wazee pia nao ni kidogo. Tunauliza serikali hili jambo la wazee waweze kulitilia manani.
Watu wanateseka. Hii ni huduma aina gani ya huduma? Hii ni huduma aina gani ya huduma? Wanawake walio hawajui kusoma wanachukuliwa kama makaratasi ya chooni. Mimi sipendelei hiyo kitu. Kila mmoja ni mtu. Hakuna mtoto aliyejenga skuli. Aliyejenga shule ni yule mama aliye hajui kusoma, ndio mtoto akasoma. Lazima wazee waheshimiwe kama watu walio wanajulikana ni watu gani. Huduma ni wachache, hizo huduma ni chache. Watu wamekuja wengi, huduma ni chache, na wanachaguana wenyewe, anachagua benki fulani, huyu anakamatwa kupelekwa benki fulani, kuonyesha kuna siasa fulani iliyo inaendelea. Mimi mwenyekiti siwezi kukubali wanawake wateseke wala waume.
Kwa ufupi, watu ni wengi, but what are we doing? We can do as per the requirement, but tomorrow we are here for Fundisa location and Adu location. And those who have been left behind or the remnants will still serve them. So we are ready to serve our citizens, and they be assured that the government will ensure that everybody is served.
Haya, tukiachana na malalamishi hayo ya wazee kutoka maeneo ya Magarini, nataka